Sababu pigia na private number. Wananiambia tumekupigia kwa private number kwa sababu tumejua wewe ndio mtetezi wa Kenya. Ambia babu naongeanga na yeye akae kando. Na mimi napasha ujumbe yangu ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, step aside. Toka, wachane na hawa vijana wafanye revolution. Revolution is coming. Watu wengi watauliwa. Kumbuka wakati ulipigania katiba, watu waliuliwa. Kumbuka wakati ulipigania multiparty, watu waliuliwa, lakini ilipatikana. Wengine wale watabaki, watabaki. Mwisho, nataka niambie DCI na Noordin Haji na wale wote wamesimamia hizo vitengo ya kwamba juzi nimeona mkisema ya kwamba mumetoa picha za wale vijana waliandamana na mtawakujia one on one. Pia mimi niko hapa kwa kuwaambia, toeni picha za wale maaskari waliua watu wetu. Toeni hizo picha. Hamwezi kuwa na picha za waandamanaji na mkose picha za maaskari wale waliua watu wetu. Toeni hizo picha pia, Gen Z wasalimia hao maaskari. Na hao maaskari pia waliiba, ni wezi. Tumeona maaskari kwa TikTok wamebeba TV, wamebeba gas, wamebeba unga. Pia maaskari ni wezi. Mpaka wanaiba avocado, mpaka nyanya kukaranga, mpaka kitunguu. Kumaanisha kama askari anaiba nyanya 10 bob, hana shilingi kwa mfuko. Sisi tunataka DCI itutolee picha za wale maaskari waliua watu wetu, lakini bure, muachane na vijana wetu. Kama Ruto alisema ya kwamba hiyo mswada finance bill ilikuwa mbaya na akaomba msamaha, pia ma DCI achaneni na vijana wetu kuwashika. Vijana wengi wamepotea kule Nandi, vijana wameuliwa, wameuliwa, na hii haisemwi. Nandi kwake vijana wale walienda maandamano wanauliwa kisiri chini ya maji, na hii haisemwi. Mnakuja hapa kutuambia dialogue, saa zile mnaua vijana wetu. Hao ndio viongozi wa kesho, au mnaua na wanatetea haki yao. Hatuwezi kuwa na nchi tukiongea unachukuliwa kwa nyumba unauliwa kiunyama. Kule Rift Valley vijana wameuliwa, kusema ukweli. Nani atatetea vijana wa Rift Valley wakose kuuliwa? Ni nani? Nani huyu atatoa sauti iendee watu wa Rift Valley kama sio Nuru Okanga? Viongozi wameogopa, hata wabunge wa huko Rift Valley wakiongea saa hii wananyongwa. Ninaomba vijana wa Rift Valley, simameni imara. Mumenipigia mwasema wengi mumeuliwa, lakini hii ndio mwanzo. Revolution ikikuja kuna kuanga hivyo. Si rahisi, si rahisi, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kenya ni ngumu, Kenya ni ngumu. Vijana wameuliwa, wamama wameuliwa, alafu saa zile mnaua, mnakuja mnasema dialogue. Dialogue saa zile kuna masanduku mingi. Naomba vijana, vijana, niliwaambia na bado narudia kusema ya kwamba William Samoei Ruto is very wise. Ni mtu ako na akili, anataka kujua kiongozi wenu ni nani.
Exactly.
Hiyo ndio kitu anatafuta.
Kabisa.
Hakuna kitu ingine Ruto anatafuta mambo ya dialogue. Hakuna.
Kiongozi.
Anatafuta ni nani kiongozi atokee. Mambo ni mawili, auliwe ama apewe pesa. Tunajua ukiona viongozi wanaenda kwa meza na Ruto amewalipa, tunajua ni pesa. Nani atatetea nchi? Nani atatetea Mkenya wa kawaida mwenye hawezi ongea kwa social media na ako na njaa, mwenye anasomesha watoto na maisha imemfinya? Huyo ni nani? Kenya, tusimame pamoja, tuache ukabila. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. No dialogue. Msikubali, msikubali dialogue. Baba Raila Odinga, tunakutakia kila la heri, ufanikiwe kule Addis Ababa, ofisi yake ikae huko, tufanye revolution katika nchi yetu ya Kenya. Wewe utakuwa unaona TV nini inaendelea Kenya. Hiyo ndio tunakuassign.
Next year naomba nini yote ile chairman ya baba mumchague akae Addis Ababa, alafu tumwekee TV kubwa kwa hiyo ofisi, alafu yeye kazi yake ni kuweka Citizen aone nini nafanyika Kenya. Kuna vijana ambao wanakuja na revolution. Nataka nimshukuru Babu Owino, kiongozi wa hapa, mbunge wa hapa, mchapakazi. Hata hatutaki Babu Owino asimame governor wa hapa. Tunataka yeye asimame president. Governor ameshinda. Kwa sababu hii kiti iko vacant. Hawa kina Kalonzo ni kukunywa chai na mikate na wanajaza matumbo. Kuna mtu hata hawezi kunywa strungi kwa nyumba yake. Kuna mtu hata uji kwa kikombe hawezi ona. Kalonzo akishawekewa hapo mandazi na smoky na mayai, yeye amefika. Sisi hatutaki. Enough is enough. Tunataka kijana ambaye atasimama kwa pengo. Na nyinyi vijana wa Gen Z, muhakikishe mumetoa mtu wenu 2027 mwenye atakuja kuwakilisha. Tuko 15 million. 15 million tukipiga block na kuanza Bomas, hakuna mtu ataiba kura yetu. Na saa hii mtu mwenye anawezana na hii kazi ni mtu mmoja, Maraga peke yake, roho juu. Watu wengine hata yeye anaweza fanya peke yake bila mshahara, for free. Maraga for free hii kazi. So guys, nawaomba, nawapenda, napenda nchi yetu ya Kenya. Watu wamemwaga damu. Nashukuru pia Pastor Ezekiel kwa kuchukua hatua kuombea nchi na kukashifu wale wanakunywa damu. Napenda nchi yetu ya Kenya, lakini vijana Gen Z, don't step down. Twende nalo. Revolution is coming na haikuangi rahisi. Hii mambo ya Ruto anatudanganya ati tukae kwa meza. Kamati gani utachagua watu 100? Hiyo ni pesa inaenda. Ati watu 100 kuongeleshwa kina nani? Ruto, chukua, ita vijana wote, chukua wiki moja, uite kila wiki, kila siku ya wiki, uite vijana milioni 1 pale Kasarani na uwalipie fare. Wale wako ushago watume huko basi, wale kama hapa Nairobi tuma basi, tukutane pale Nyayo Stadium, utuongeleshe kama sisi ndio matajiri wako, sisi ndio tunakulipa mshahara. Na vijana wamesema hii ni kionjo tu. Sasa wamesema wanataka kuwapima nguvu yako na nguvu ya Mheshimiwa Raila Odinga inafika wapi. So mimi namalizia kwa kuambia baba, kaa kando tu kidogo, dakika 2 tu, kaa kando tu dakika 2. Hawa vijana wanataka kukuonyesha venye revolution inafanywa kwa nchi. Ukiingia itaharibika, na vijana hawataki hii kitu iharibike, na hawa vijana hawana kiongozi wao. Wote Kenya mzima, Masai, Mkikuyu, Mnandi, Mkisii, Muoria, Sudanese, Mkongo, hakuna kabila Kenya sahi. Sahi hakuna kabila Kenya. Thank you very much. God bless Kenya.